Habari rafiki, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa. Najua shauku yako kubwa ni kupata mwendelezo wa Joyce. Joyce ametrendi, watu wengi tumepata hamasa ya kumfuatilia na kufuatilia love story ya Joyce, mapito ya mahusiano ya mapenzi yake kwa Joyce. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Asante ndugu yangu Eric Kayman, ama unaweza kumuita bwana harusi. Bwana harusi mtarajiwa huyu. Asante. Tunaendelea na Joyce siku nyingine ya leo. Jana tulikwama pale ambapo Joyce alituambia yeye na shemeji yake vitu vinazidi kuwaka moto. Yeye ndo amekuwa msumbufu sasa. Anasema wewe ni mwanaume wangu wa kwanza, utaniambia nini? Mwanaume ambaye alinitoa usichana wangu, mwanaume ambaye ndo kila kitu. Yaani ninampenda balaa mbovu. Ninampenda funika bovu. Yaani nampenda mpenda tena, nampenda mpenda mpenda tena. Sasa na ninavyompenda huyu mwanaume uweze kuniambia chochote. Nikizungumza kupenda itoshe, nampenda boom boom. Yaani nikizungumza ibidi niseme nampenda boom boom. Yaani hapa ni boom boom. Sasa Joyce anasema tulizidi kufanya mambo yetu kwa siri, mimi na shemegi yangu. Tulizidi kushirikiana katika swala la kimahusiano mimi na shemegi yangu. Pasipo dada yangu kujua chochote, hata kuhisi pia. Ndiyo, siku zikasogea. Wageni walikuwa wanazidi kufika hapa na ikafika hatua wageni wakaanza kurudi makwao, lakini kuna mmoja ambaye ni yule dada yetu mwingine kutoka yeye ndo mimi sasa kuzaliwa. Yeye alikuja hapa kumsalimia tu dada na kuondoka kwa sababu naye anajiweza, kwa hiyo hakutaka kukaa sana muda mrefu. Yeye alikuja na kusema atakaa siku mbili, anaenda kufanya mambo yake Mwanza. Yeye anakaa Mwanza na familia yake. Kwa hiyo alipofika tu hapa alimwambia dada, sasa imetosha na mimi nataka nikakae na Joyce kwangu. Dada akamwambia, sasa unaona na mimi nimejifungua, sasa nani atakayenisaidia? Huyu dada wa Mwanza akasema mimi nitakuletea mtu ambaye atakuwa anakusaidia. Maana mimi nataka nikakae na Joyce, kuna visehemu kule nimevisikia vinaweza tukampatia ajira Joyce. Unajua kama mtu amesoma alafu tupate nafasi ya kumhangaikia naye pia aanze maisha yake, kwa sababu atakaa hapa kwako mpaka lini? Nakumbuka nilimwangalia dada kwa hasira, nikamwambia dada, mimi siondoki. Dada akasema utake utaenda, usitake utaenda. Mimi nikishaongea na dada yangu akishakubali tunaondoka. Umeelewa we mtoto? Mimi nikamwambia dada, lakini mimi sasa jamani dada, si unaona amejifungua. Mimi nataka nikae hapa nimsaidie dada yangu kipenzi. Nilitetea kweli kubaki, lakini dada yetu wa Mwanza akasema lazima tuondoke. Basi dada mkubwa huyu dada yetu akakubali, lakini akasema kwa hizi wiki mbili hizi wakati tunatazamia kupata mtu mwingine, basi wewe tangulia alafu Joyce atakuja. Dada wa Mwanza huyu akasema sawa. Kwa hiyo dada yetu wa Mwanza akatangulia, mimi nikabaki hapa katika hizi wiki mbili. Hizi wiki mbili nilikuwa ni mtu mwenye simanzi, mpaka dada akasema una nini wewe? Wewe hutaki kutafuta maisha? Umeambiwa kule kuna ajira. Hutaki kwenda kufanya kazi Mwanza? Nikamwambia dada, mimi Mwanza sipatake. Nimeshazoea hapa Dar es Salaam. Kuliko niende Mwanza bora nirudi Moshi. Dada akasema Moshi haurudi, Moshi uende kwa nani? Na ile nyumba unaona tumeweka wapangaji baada ya wazee kufa. Sasa wewe inabidi uende kule Mwanza kutafute kazi. Nikamwambia dada, wewe utajisikia vizuri kubaki mwenyewe kweli? Dada akasema sasa mimi nitafanyeje? Wewe unataka kuniambia utakaa na mimi miaka yote? Ina maana hutotaka kuanza maisha yako? Ndiyo mdogo wangu, nakupenda. Ndiyo tunakupenda dada zako. Lakini sisi tayari tuna maisha yetu. Tuna maisha yetu, tuna familia zetu. Inabidi na wewe uanze kujitafutia, kujitazamia, upate riziki yako, ujipange. Ujipange. Uwe pia na maamuzi ya kichwa chako mwenyewe. Unajua Joyce mdogo wangu, hakuna kitu kizuri kama unaamka kwako, unajiamulia leo, Ninywe chai, nisinywe chai, ninywe supu, nisinywe supu, nirudi saa ngapi? Lakini hapa kwangu kuna sheria. Si kila siku uone nakwambia kwangu mimi sitaki mtu aje hapa saa 2 usiku. Mwisho saa 1. Hizi ni sheria za nyumbani kwangu. Sasa inabidi nawe utafute maisha yako, uwe na kwako, uwe na sheria zako, uwe na mume wako na watoto wako. Huyu ni mume wangu. Alivyosema hiyo sentensi, moyo wangu ukafanya pa. Akaniambia kwa hiyo inabidi ujitafutie maisha. Nikasema dada amegundua nini? Kimoyomoyo nasema. Basi taarifa hizi kwangu zilikuwa ni taarifa mbaya, lakini kweli siku zikasogea. Tukapanga na shemegi yangu, nikamwambia sasa habari ndo hiyo, mimi nitaenda Mwanza lakini nakumisi sana. Shemegi akasema uendapo niendapo penzi haliwezi kufa, penzi litaendelea. Penzi halifi litaendelea. Penzi paja tia neno sutwe, penzi la shemegi ni tamu halina kifani. Basi katika hizi wiki mbili kweli akaja mdada ambaye ndo atanipokea kijiti, akafika hapa. Basi mimi nikawa nipo hapa na shemegi akawa ananiambia sasa unaondoka, nakumisi sana, nitakumisi sana. Nikamwambia shemegi inabidi tuonane kwanza ndo nisafiri. Na kama unavyojua dada hataki mtu arudi hapa usiku, inabidi mchana tukutane sehemu. Basi mimi na shemegi tulikubaliana tukutane sehemu, tukaonana. Ambapo kama safari ni kesho hivi, tukaonana na shemegi. Basi shemegi mambo yakaenda, mambo yakaendelea. Asikwambie mtu mimi na enjoy wewe wana shemegi yangu. Yaani nafurahi mno, furahi sana penzi lake. Nafurahi mno. Basi tukaenjoy hii siku, maana ndo tunaagana tena. Tunaagana. Nikamwambia shemegi nitakumisi sana. Nikamwambia shemegi kwa namna ambavyo nimekupenda, wewe utasikia kuna kitu nimekifanya. Shemegi akasema sio ujiue. Mwanza ni karibu sana, pesa ipo. Napanda ndege nafika hapo Mwanza dakika 0 tu. Ukinimiss please nipigie namba yangu. Ni check. Tutachat kwa siri hii hii. Nikamwambia asante Shem. Asante mpenzi wangu. Basi tukarudi nyumbani. Dada hajagundua chochote, maisha yakaendelea. Nikapanga vitu vyangu mimi tayari kwa safari kuelekea Mwanza. Ndiyo, nikafunga safari mpaka Mwanza. Dada yangu akanipokea kule Mwanza vizuri kabisa. Nikafikia kwake, akanikaribisha, nikakaa hapo. Sasa hapa mimi ndio dada ananiambia utakaa hapa siku 2 kwanza, nikazipitia hizo ofisi, baada ya hapo uweze kwenda kufanya process za kuomba kazi. Mimi nikakaa hapa nyumbani, lakini mawazo yangu yote yapo kwa shemegi kuhusiana na lile penzi lake. Haya anatueleza Joyce akiwa Mwanza sasa na dada yake yule mwingine. Joyce anasema huwezi amini, nimekaa nyumbani siku ya pili na kiukweli nimemisi sana shemegi. Ndipo nikaingia kwenye simu yangu nikatafuta sehemu ambayo kuna watu wale wa mitindo mitindo kwa hapa Mwanza. Nilipofika nikawauliza ni wapi wanachora tattoo. Wakanielekeza. Mimi nikaenda kuchora tattoo jina la shemegi yangu. Wala sikuona ajabu kuchora tattoo jina la shemegi yangu, kwa sababu mimi kwangu ni mwanaume wangu wa kwanza. Ni mwanaume ambaye ameniingiza katika ulimwengu wa mapenzi. Tena sio penzi la kitoto, mapenzi linalovuja. Penzi boom boom. Na mimi nimempenda sana huyu mwanaume. Kwa hiyo nilichora tattoo jina la shemegi yangu. Ndio. Nilimwandika hapa chini kidogo hapa.
Yani hapa kati, yani ukigawanyisha chini kidogo hapa ya matiti, chini kidogo hapa ndipo nilipoandika hii tattoo. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine anayeiona nikiwa nimevaa nguo fulani ya kuficha mpaka hapa kwenye kifua, hakuna mtu atakayeiona. Ila nikivaa nguo ambayo inaonyesha, itaonyesha tattoo hapa katikati hapa ya matiti, ndipo ambapo nilikuwa nimeandika jina la shemegi yangu. Basi nilifanya hii kazi na dada yangu hakuna chochote ambacho alikigundua. Yeye alikuwa anaona tu na movement, namwambia kuna marafiki zangu ambao nilisoma nao wanakaa Mwanza, basi naenda kuwasalimia hivi na hivi hivi na hivi kwa siku zile kadhaa. Basi dada hata hakujua chochote kinachoendelea. Nikawa nimekamilisha lengo la kuchora tattoo jina la shemegi yangu. Ni mwanaume nayempenda, mwanaume wangu wa kwanza, ni mwanaume ambaye kaniingiza kwenye ulimwengu wa mapenzi. Tangu yeye sijapata mwingine na sitegemei kupata mwingine. Tutabanana hapo hapo dada na mimi kwa siri. Tena sasa hivi nipo mbali, ndio kuna siku nitamchukua hata wiki. Ngoja nianze kazi. Mimi nikawa nasema ngoja nianze kazi. Mungu si athumani kweli, dada alinipambania huyu wa Mwanza. Mimi nikaanza kazi, na nilivyoanza kazi niliendelea kukaa kwa dada, na baada ya hapo kama miezi 6 ni kazi ambayo nilikuwa nalipwa mshahara mzuri sana. Basi mimi nikapanga nyumba yangu, na nilipopanga nyumba nilishirikiana pia na shemegi yangu, alinitumia pesa na akaniambia nitafute nyumba sehemu ambayo imejificha, sehemu nzuri ambayo si rahisi dada kuifikia, huyu dada wa Mwanza, ili tuzidi kufanya mambo yetu kwa siri na mapenzi yetu yazidi kuendelea kwa amani. Basi kweli nikatafuta nyumba nzuri, nikamwambia mimi na uwezo wa kupanga nyumba yenye vyumba viwili tu. Shemegi yangu akaniambia hapana, panga nyumba nzima, mimi siwezi kuja hapo nitoke nje. Panga nyumba yenye vyumba ambavyo hata mimi nikija naweza nikakaa nikajinafasi. Kweli kabisa pesa akatuma huyu shemegi yangu, na kweli nikachukua nyumba nzima. Ndio, kwa wale ambao mmekaa Mwanza, nafikiri mnajua gharama za Mwanza pia zitofautiani sana na za Dar es Salaam kimaisha pia. Mwanza gharama pia napo pia ni juu. Kwa mfano za unapotaka kukaa mjini nyumba nzuri pia ni gharama kubwa. Mimi nilipanga nyumba mjini center, nyumba nzima. Shemegi alituma mtonyo, nikachukua nyumba. Baada ya hapo maisha yakaendelea. Nafanya kazi. Dada yangu aliniambia natamani kujua anapokaa, nimkaribishe siku. Nikamkaribisha dada nyumbani kwangu. Dada alishtuka akasema, wewe mshahara unaopata na hii nyumba vitu vili tofauti. Nikamwambia dada, mimi ni mtoto wa kike. Akasema sawa, mimi ni wa kiume sio? Yaani mimi nakuelewesha na niambia wewe ni mtoto wa kike. Angalia Joyce, angalia, hii ni Mwanza. Angalia. Angalia. Nikamwambia dada, hamna shida. Kwani dada kuna shida gani bwana? Dada alichukia kweli. Dada akasema unanificha vitu vingi, na sisi ni dada zako, mimi ni dada yako wa kwanza kuliona jua kabla yako wewe, baada yangu mimi wewe ndio ukanipokea ziwa. Kwa hiyo ninachokueleza ni kitu ambacho mimi nimepita kulikopita wewe. Jitahidi sana, jitahidi sana. Kama ni pesa ambayo si ya mshahara ndio imepanga hii nyumba, Joyce, mimi nakwambia nitaomba Mungu, nitaomba Mungu usiku na mchana, Mungu akutenge, akuweke mbali kabisa na hilo balaa ambalo unalitafuta. Lakini kama ni pesa ya halali, nitakuombea Mungu azidi kukufungulia milango, usiishie kupanga nyumba nzima, bali ujenge kabisa. Nikamwambia dada, kuna marupurupu pia ofisini. Dada akaniambia hata kama Joyce, nyumba nzima, nyumba nzima yenye geti, yenye garden, uniambie marupurupu? Hapana Joyce, kuwa makini, usikute kuna mume wa mtu anakudanganya, utauliwa. Watu wanawalinda waume zao. Dada alinishtua, nilishtuka mpaka mwenyewe akahisi, vipi, mbona umeshtuka sana? Au ndio ukweli tena umefika mahali pake? Mimi sina uwezo wa kuingia kwenye maamuzi ndani ya ubongo wako. Maamuzi unayo wewe.
Mimi nafasi yangu kama dadako ni kukushauri. Hakuna tamu inayokosa chungu mwisho kabisa. Sasa hivi tamu, lakini chungu ipo. Jitahidi sana, fanya yale ambayo ni halali. Likubali jasho lako, linatosha. Dada alinishauri vitu vingi, lakini baada ya hapo dada akasema mimi naondoka mdogo wangu, kila la heri, nyumbani pia karibu pale, familia tumekumisi. Ukipata muda pia kule Dar es Salaam uwasalimie, wajue unaendeleaje, wajue una mafanikio haya pia, kwa sababu wana mchango mkubwa kwenye maisha yako. Nikamwambia ni kweli, nimeshaongea na dada. Nimeshaongea na dada kule Dar. Akaniambia vizuri. Basi dada akaondoka. Na mimi nikazidi kujinafasi na kujiachia kwenye jengo hili. Asikwambie mtu, maisha ni matamu, maisha ni mazuri. Basi hapa shemegi alikuwa akiaga kwa mke wake huko. Anasafiri kikazi wiki mbili, wiki moja. Anakuja hapa. Jamani, ni mapenzi. Tuna enjoy, tunaenda hapa, tunaenda pale. Mwanza hii jamani. Utaniambia nini kuhusu maeneo yote ya furaha ya kustarehe kwa hapa Mwanza nisiyoyajua? Ni kila bata na shemegi yangu. Kuna maeneo yanaitwa sijui Jembe ni Jembe huko Mwanza, nimefika na shemegi, Jembe Bichi huko, Jembe Bichi. Tumefika na shemegi, tunakula bata. Wakati huo mke wake anajua mumewe yupo kasafiri kikazi. Mimi na enjoy love la shemegi. Shemegi kanifika hapa. Siku hii nikamwambia mpenzi wangu, sasa simuiti shemegi, namuita mpenzi wangu. Nikamwambia hii ni kwa ajili yako. Huyu mume wake na dada alifurahi sana alivyoona hii tattoo, alifurahi sana. Akasema kweli unanipenda, na hata mimi pia ningekuwa na uwezo ningechora ya jina lako, lakini ndio hivyo mke wangu, unajua tena ndo tupo kwenye ndoa. Nikamwambia wala usijali. Huyu mwanaume akasema lakini mke wangu ananibana bana sana, yaani ananizuia zuia sana, unajua tu enjoy kwa kujinafasi zaidi. Nikamwambia hata kwa hizi dakika chache mimi narizika nazo, kwa sababu najua naiba cha mtu, wala usijali. Wewe mheshimu tu mke wako, ule ni dada yangu, mheshimu tu. Huyu mwanaume akasema kama unajua dada yako, mbona sasa unazidi kujileta, unazidi kunipa vitu, na unajua ule ni dada yako. Punguza dozi, punguza dozi Joyce, utaniua. Mwanaume huyo alikuwa akizungumza sentence. Nikamwambia tena sasa hivi ukija awamu ya pili nazidisha dozi zaidi, utakuta vingine mpaka nimefuzu. Yaani nahakikisha kabisa na kuweka hapa. Mwanaume akasema toba. Sema Joyce akasema utoki hapa. Haya natueleza Joyce. Najua una enjoy, najua unafurahi kuendelea kusikiliza, lakini kikubwa usiishie kufurahi, lakini pata elimu. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Mwisho wa mkasa huu utakuwa umepata kitu kikubwa ambacho utakuwa umejifunza katika swala zima la mahusiano. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Kesho tunakuja kupata nafasi ya kuendelea. Ndio, unaweza ukaendelea kunifuatilia Instagram, ukanifollow, natumia jina la Kijumbe Brand, utaniona hapo, tuzungumze, lakini pia tusalimiane. Unanipata kwa jina la Kijumbe Brand Instagram. Asante ndugu yangu Eric Keimani. Nikukumbushe wewe ambaye unahitaji kuingia kwenye group letu la WhatsApp, karibu. Namba yetu utatumia kwa kutuma neno niunge kwa WhatsApp namba ya 0672 63 12 83, 0672 63 12 83. Endelea kusikiliza 87.5 Kile FM. Mambo mengi mazuri yanaendelea.